Sasa huu mzimu unapoingia kwenye maisha ya mtu unakaa kwenye nafsi, kwa sababu nafsi ndio huwa inaongea. Kwa utakuwa unasikia kasauti kanaongea kimoyomoyo, ila inaongea maneno kinyume chake aliye juu, yani maneno kinyume na Mungu aliye juu. Na ndio maana maneno yake mengi yanakuwa ni mahubiri ya kukutaka ufanye kitu ambacho ni mbali kabisa na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mfano, kuna wakati itakuhubiria ujiue, kuna wakati itakuhubiria huwezi huku unaweza, itakuhubiria we ni mjinga huku we sio mjinga. Kuna wakati itakuhubiria upendwi, kumbe unapendwa. Itakufanya uwahisi watu vibaya. Utakuwa umekaa tu hivi unakuta unamuhisi tu mtu vibaya. Unakuta mtu amekaa amenuna tu, amenuna tu. Unamuuliza kwa nini umenuna? Anakuambia nahisi siku hizi wewe ni mtu mbaya sana kwangu. Unamwambia we nani amekwambia mimi ni mtu mbaya? Hamna aliyemwambia, amekaa tu kukuhisi, amejihubiria. Kisa tu ulipita ukamwangalia hujamchekea, anakuhisi hivyo. Au mwingine unakuta upo tu unaongea na simu unasonya, mtu anajihisi, anaanza kujihubiria, fulani amenisonya, fulani anitaki, fulani anataka kunifukuza nyumbani kwake. Oh, nasikia anakuja kukuaga, naomba niondoke kwako. Siku nilizokaa kukusalimia imetosha. Anaondoka, anafika kijijini kwenu, anakutangaza kijiji kizima, kwa fulani sio kwa kwenda, ana tabia mbaya, ukienda anakusonya. Kumbe maskini wewe ulikuwa unaongea zako na simu, unajichekea ukafanya tu jamani, yani mambo haya acha tu. Mtu anafikiri unamsonya, umtaki nyumbani kwake. Wapendwa, inaweza pia ikakuhubiria kwamba kila mahala watu wanakusema wewe. Unapita sehemu unawaona tu watu wanakusema. Hii roho imefatana na roho ya mafarakano. Ndio maana wapendwa ulioko hapa, yuamkini nimezungumza mengi sana, ila kwenye moyo wako unasema hichi kitu nahisi kipo kwangu, hichi kitu ninahisi kabisa kipo kwangu. Kama kuna hicho kitu unasikia ndani yako na unahisi kabisa hichi kitu kiko kwenye maisha yako, yaani unahisi kabisa, unakiona, yaani umetoka kwenye kuhisi, umefika mahala unakiona kipo, jua hilo ni tatizo. Kwa sababu haya mahubiri ya ndani huwa yana tabia ya kuacha sumu kwenye moyo, na hiyo sumu inabaki ikikutafuna, inabaki umejihukumu vibaya, unabaki umejifungia, huwezi kutoka, unabaki umekaa sehemu moja, umebaki unawachukulia watu vibaya, unabaki umejihesabu wewe ni takataka. Kumbe sivyo ilivyo. Wapendwa, Mungu anataka kuwafungua watu wenye hii shida. Nasikia upako moyoni mwangu, upako wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwafungua watu ambao wamefungwa na hichi kifungo cha sauti za kujiongelea moyoni, sauti za kujihubiria moyoni. Yamkini umenisikiliza muda mrefu na unaamini ndani yako una hiyo shida. Leo Mungu atakuponya. Leo Mungu atakuondolea hicho kifungo cha sauti zinazojihubiria maneno maovu kwenye moyo wako. Zinakutuma ujiue, zinakwambia we ni mjinga, zinakwambia uwezi, zinakwambia upendwi, sijui zinakwambia nini, kiasi ambacho zimekujaza sumu. Kuna wengine imefika mahali hata mnawaona watu wote ni wabaya. Wengine imefika mahala mmekata tamaa kabisa, mmevunjika moyo, mnasikia kurudi nyuma. Wengine mpaka mmekosana na baadhi ya watu kwa taarifa ambayo umejihubiria mwenyewe na hakuna hata aliyekwambia. Orobo shaka rebo shaka te. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu karibu anarudi. Yesu karibu anarudi. Yesu hataki akirudi akukute una hii shida, anataka akukute uko safi. Ndio maana alisema atakaporudi mwana wa Adamu, je, nitaiona imani duniani? Nitaiona imani duniani? Oh, Mungu anataka kuondoa hii shida kwenye moyo wako ili atakaporudi aione imani kwenye moyo wako. Sema haya maneno pamoja na mimi. Kaa mkao wa kuomba, tunaenda kuomba ili usipitwe na uhondo. Na kama uko mazingira ambayo hayakuruhusu kuomba, jiweke kwenye position ambayo utaweza kuomba. Sema haya maneno. Sema, ee Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nasogea mbele zako, mimi mtoto wako. Ninakushukuru kwa ajili ya hili neno la siku ya leo Asante Yesu, umesema na mimi. Asante Yesu, nimekusikiliza. Asante Yesu, nimekuelewa. Asante Yesu, nimeponywa. Asante Yesu, nimevuka. E Baba, nakushukuru kwa sababu kwa ajili ya hili neno. Sema e Baba, sema e Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili neno, limenisaidia, nimeweza kujifahamu kwamba hii shida ya sauti zinazofanya vita kwenye moyo wangu ndiyo ambayo imenijaza sumu ya kukosana na watu, imenijaza sumu ya kukwama, imenijaza sumu ya kutokusonga mbele, imenijaza sumu ya kudumaa, imenijaza sumu ya mafarakano. Sema ee Bwana Yesu, leo nimetambua hilo. Hakika ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe Bwana Yesu, ninaomba unipe moyo mpya wa kuanza upya na wewe. Sema naomba unipe moyo wa kuanza upya na wewe. Ninakunywa damu ya Yesu, ninakunywa damu ya Yesu, ninakula moto wa Roho Mtakatifu, nakunywa damu ya Yesu, nakula moto wa Roho Mtakatifu, nakunywa damu ya Yesu, nakula moto wa Roho Mtakatifu, navielekeza kwenye nafsi yangu, navielekeza kwenye nafsi yangu. Damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, naomba ukae kwenye nafsi yangu. Sema damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu ninapeleka kwenye asili ya familia yangu, napeleka kwenye asili ya ukoo wangu, napeleka kwenye asili ya mahala nilipozaliwa, napeleka kwenye asili ya mahala niliposoma, napeleka kwenye asili ya mahala nilipokuwa, napeleka kwenye asili ya mahala nilipooa, napeleka kwenye asili ya mahala nilipoolewa, napeleka kwenye asili ya mahala ninapofanya kazi, napeleka kwenye asili ya mahala ambako nimepatia utajiri, napeleka kwenye asili ya mahala ambako ndiko ambako nimejitambua, napeleka kwenye asili ya mahala nilipovunja ungo na kubalee. Ee Bwana Yesu, napitisha damu yako iende kwenye asili ya nchi yangu, iende kwenye asili ya chimbuko la kila jambo langu katika mzizi wake. Napeleka damu ya Yesu, napeleka moto wa Roho Mtakatifu. Naomba leo damu ya Yesu inifungue, iniweke huru, initenganishe na hii miungu inayoongea kwenye nafsi yangu, initenganishe na hii mizimu inayoongea kwenye nafsi yangu. Naomba damu ya Yesu initenganishe na hii mizimu, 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 initenganishe na hii mizimu katika jina la Yesu. Naomba damu ya Yesu initenganishe na hii mizimu, initenganishe na hii mizimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno yako, endelea kuomba kwa maneno yako, endelea kuomba kutenganishwa na hiyo mizimu, na hiyo mizimu, na hiyo mizimu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kutenganishwa na hiyo mizimu inayoongea kwenye nafsi yako, hizo sauti, hizo sauti, hizo sauti zinazoongea kwenye nafsi yako. Endelea kuomba kutenganishwa nazo, endelea kuomba kutenganishwa nazo, endelea kuomba, mwana wa Mungu ulioko hapa, endelea kuomba, endelea kuomba kutenganishwa na kila sauti inayojihubiri kwenye moyo wako. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwambia Bwana kutenganishe nazo hizo sauti, hayo mahubiri ya ndani yanayohubiri ujinga, yanayohubiri kufeli, yanayohubiri kukata tamaa, yanayohubiri kukuvunja moyo, yanayohubiri kukurudisha nyuma, yanayohubiri umaskini, yanayohubiri udumavu, yanayohubiri kukosa elimu, kukosa kazi, yanayohubiri kukosa ndoa, kukosa familia, kukosa watoto, sijui ni nini kinajihubiri kwenye moyo wako. Endelea kujitenganisha, usinyamaze kimya, mtoto wa Mungu. Funua kinywa chako kuomba, funua kinywa chako kuomba. Wingu la Mungu limefunguka, nguvu za Mungu zimeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka. Kila mtu aliyoko hapa, Bwana anamweka huru, Bwana anamweka huru, Bwana anamweka huru. Hizo sauti zilizofunga hatima yako kwenye makaburi, hizo sauti zilizofunga hatima yako kwenye jeneza. Ndio maana kila wakati unaota ndoto upo makaburini, kila wakati unaota ndoto upo makaburini. Leo ninakutoa kwenye hilo kaburi kwa mamlaka Mungu aliyonipa. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mapepo, fukuza hayo mapepo. Kundi kubwa la watu linafunguliwa. Kuna mapepo yanakimbia, kuna mapepo yanakimbia. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Pokea, pokea, pokea moto, pokea moto kwa jina la Yesu, pokea moto kwa jina la Yesu, pokea moto, wekwa huru kwa jina la Yesu. Moto ufukuze mapepo yote, ufukuze majini yote yaliyofungana na wewe. Kuna mtu yuko hapa, kuna mtu yuko hapa, alipewa jina la bibi yake, alipewa jina la bibi yake, na hiyo sauti ya huyo bibi imekuwa ikiongea naye mara kwa mara, na inamwambia we ni bibi umejirudia, inamwambia we ni bibi, na ndiyo maana kila mara anaonekana ni bibi. Kwa jina la Yesu, funguka wewe bibi, toka, achia maisha huyu binti. We bibi uliyekaa nyuma ya huyo mtu, we bibi uliyeweka kimvuli nyuma ya huyu mtu, nyuma ya huyu mtu, watu wakimuona wanakuona wewe, wamuoni yeye. Orapakoriasaka na kuamuru we bibi, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni mwisho kukaa, ndiyo, toka. Rapakarabasheke rapasakata reposhakata rapandekeriakata. Ndiyo, ndiyo, hilo jina ulilobeba, hilo jina. Kuna watu wana majina wamebeba, wengine mmebebesha watoto wenu majina ambayo yamewafunga nafsi. Kwa rapo shekete, fungua hilo jina leo. Rapa shekete, fungua hilo jina leo, fungua hilo jina. Kuna familia wana tabia ya kuwapa watu majina robosha makariaka, kwamba kila jina robo shakata linajirudia kwenye kila familia. Robo shakata, robo shakata, kwa jina la Yesu leo kataa hilo jina, kataa hilo jina, kataa hilo jina, kataa hilo jina, maana ndiyo chanzo cha matatizo. Roho wa Bwana asema kataa, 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 kataa. Orabashenderebo sakata rebo shakamaka, nasikia moto wa Roho Mtakatifu kifuani. Orapandeke sekete ripo sakata ripo sakata ripo sakata. Baba, endelea kupita, endelea kupita majira haya, endelea kupita majira haya Bwana. Watazame watoto wako wamejikusanya hapa Baba, kila mmoja anakutazama wewe Yesu. Twautazama msalabani kwako, twautazama msalaba wako, tukitegemea msaada, tukitegemea ukombozi, tukitegemea ukombozi, tukitegemea ukombozi, na hatuna mkombozi mwingine, ni wewe tu Bwana wa majeshi, ni wewe tu Alfa na Omega, ndiye mkombozi unayeweza ukasimama kuponya maisha yetu, kuponya maisha yetu. Rapo ryakatakama rebo shamakaria rebo shimakandekesa. Nasikia Roho wa Mungu akisema kuna mtu mtoto wake amefukuzwa shule nyingi sana, amefika mara amemkatia tamaa, na kuna sauti inamwambia huyu mtoto, kwa kweli huyu mtoto ana laana, huyu mtoto ana mikosi. Nisikilize, huyo sio Mungu, hayo ni mapepo, hayo ni mapepo. Kataa hiyo roho ya huyo mtoto, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Sema huyu mtoto afanani na bamdogo yake kitabia, afanani na wajomba zake kitabia. Kataa, yeye sio muuni. Kuna mtu, kuna sauti naisikia ikisema kwamba yeye ni malaya kama shangazi zake. Ni neno kali sana hili, lakini nasikia sauti ikisema yeye ni muuni kama shangazi zake, ni mzinzi kama shangazi zake, ni malaya kama shangazi zake. Kataa, kataa. Biblia inasema malaya udondoza maneno matamu kwenye kinywa chake. Kataa hiyo roho ya umalaya kwenye huyo mtoto. Kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo, kataa hiyo sauti. Rapashakata ramandeke saka ramandeke saka. Kile unachoona Roho Mtakatifu anakukumbusha, kataa. Rakaseke akikukumbusha kwamba kuna hii sauti ya eneo hili, simama hapo hapo kuikataa. Uko upako maalum hapa, uko upako maalum hapa, uko upako maalum unapita, watu wanafunguka, watu wanafunguka. Naona maelfu na maelfu wakiwekwa huru, gereza limefunguliwa, wafungwa wameachiliwa, wanaondoka kwenda kuangaza na nuru ya Bwana ikifuatana nao. Ndiyo, nikujue, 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 oh, nikujue, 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 Oh Yesu tukujue, oh Yesu tukujue, oh Yesu tukufahamu, oh Yesu tukuabudu, oh Yesu tukupende. Orabashekelebo. Ninaomba kila mtoto aliyoko hapa, e Bwana, msaidie nafsi yake ikujue kuanzia leo, akufahamu, akuelewe, aunganike nafsi yake pamoja na wewe. Hebu kila mtoto aliyoko hapa tamka neno, mwana wa Mungu uliopo, mwambie Mungu, naomba nafsi yangu leo iungane na wewe Yesu, naomba nafsi yangu leo iungane na wewe Yesu, maisha yangu yafanane na wewe Yesu. Endelea kutamka maneno ya kumkaribisha Yesu aungane na wewe, aungane na wewe, ili yeye tu ndio awe anaongea kwenye maisha yako, yeye tu ndiye awe anazungumza, yeye tu ndiye awe anazungumza. Mwambie Yesu, mpenzi na rafiki, ungana na moyo wangu, ungana na moyo wangu, uzungumze wewe tu kwenye moyo wangu. Mwambie Bwana ungane na moyo wako. Orabasheketerebo. Mwambie Bwana ungana na moyo wangu. Baba, ungana na mioyo yetu. Mwambie Bwana yupo, so mchoyo, so mchoyo, anatoa, anatoa. Mwambie tu, mwambie Bwana ungana na moyo wangu. Connect be orabashenderebo yeketerebo. Oh, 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 oh. Mm. Ungana, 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 ungana na moyo wangu, ungana na moyo wangu, ungana na moyo wangu Bwana, ungana na moyo wangu, ungana na moyo wangu, ungana na moyo wangu Bwana, ungana na moyo wangu, ungana na moyo wangu, ungana na moyo wangu. Mm. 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 Hakika Baba, tunakiri kwamba hatuna mwingine wa kuungana na mioyo yetu, ni wewe tu, Alfa na Omega. Ungana na mioyo yetu, ungana na nafsi zetu, ili daima tusikie sauti yako, tusisikie sauti nyingine zikiongea. Kuanzia leo, ongea wewe tu, ongea wewe tu, ongea wewe tu. Nasi tunakushukuru kwa sababu umeongea na umesema utaongea. Tukufu na heshima urudi kwako. Tunaamini yote yamefika kwako Baba. Tunajiacha chini ya ulinzi wako. Damu ya Yesu itufunike hata tupate kibali tena kesho kukutana.